Kwa zile halmashauri ambazo hazijapata na hospitali 10 za rufaa kwa mikoa ambayo imekosa hospitali za rufaa. Lakini mengine tunayokwenda kuyafanya ni kuongeza vituo vya kutolea huduma za afya kama nilivyosema, zahanati, vituo vya afya na hospitali za rufaa na hospitali za wilaya. Lakini pia kuboresha huduma ya mama na mtoto kwa kutoa huduma hiyo bila malipo ili kupunguza vifo vya mama na watoto. Na hapa nataka nipongeze sana Mbeya. Mbeya mmepunguza kwa kiasi kikubwa sana vifo vya watoto, kikubwa sana. Na hii ni kwa sababu serikali yenu imeweka vituo vingi vya kutoa huduma kwa watoto. Mmepunguza kwa kiasi vifo vya kina mama, lakini bado kuna kazi ya kufanya ili tuweze kupunguza pia vifo vya kina mama wakati wa kujifungua. Lakini serikali yenu tunakuja na mfumo wa bima ya afya ambapo tunakwenda kuimarisha mifuko yetu miwili ya NHIF na CHF ili iweze kutoa huduma za bima ya afya kwa Watanzania wote nchi nzima. Tunakwenda kuongeza uwezo wa kitaalamu na uwezo wa kifedha ili iweze kutoa huduma hiyo, kwa sababu tunatambua kujenga miundombinu ya afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali za rufaa na wilaya ni jambo moja, lakini kumudu gharama za matibabu ni jambo jingine. Kwa hiyo mfumo wa bima ya afya unakwenda kupunguza mzigo kwa Watanzania kubeba gharama za afya. Utakachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unakuwa mwanachama wa mfuko mmoja kati ya hii miwili, na utakapoumwa gharama zitabebwa na mfuko. Lakini pia katika sekta ya ardhi, serikali yenu katika miaka 5 ijayo tunakwenda kuweka mikakati madhubuti ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na ustawi wa watu wote kwa kuzingatia sera, sheria, miongozo na taratibu za uendelezaji wake. Na pia tunakwenda kuimarisha usimamizi wa utatuzi wa migogoro ya ardhi nchini kwa kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuboresha mabaraza ya ardhi. Kwa upande wa viwanda, serikali inafahamu kwamba tatizo la ukosefu wa ajira linasababishwa na viwanda vingi vilivyobinafsishwa kutokufanya kazi. Katika kipindi kijacho cha serikali yenu, tunakwenda kuweka utaratibu wa kuendelea kufuatilia viwanda vilivyobinafsishwa ili kuhakikisha vinafanya kazi kwa malengo yaliyokusudiwa, kwa sababu tunajua kuna wawekezaji wamenunua viwanda vilivyobinafsishwa lakini hawavitumii kama walivyoahidi wakati wanavinunua. Kwa hiyo kwa wale ambao watakaoshindwa kuvitumia tutavichukua, na watakaoweza kuvitumia tutawajengea mazingira waweze kuvitumia ili vizalishe, viweze kutoa ajira na viongeze uchumi wa nchi. Lakini pia tunakwenda kuchochea ukuaji wa uchumi hususan katika sekta ya viwanda vinavyotumia malighafi za kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia madini na maliasili na sekta ya huduma au huduma za kiuchumi ikiwa ni pamoja na utalii. Tunakwenda kuimarisha utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini ili shughuli za kiuchumi na biashara ziongezeke na kuzalisha ajira. Serikali yenu inakwenda kuhamasisha na kusimamia halmashauri zote nchini kuendelea kutenga na kurasimisha na kupima maeneo ya miundombinu kwenye maeneo maalum kwa ajili ya uwekezaji au uwekezaji wa kongano za viwanda. Na nafurahi kusema kwamba hapa Mbeya tayari kuna kongano tatu: kilimo, mifugo na kongano nyingine ya tatu ya viwanda ndani ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunakwenda kuendeleza hizo kongano ili ziweze kutoa ajira kwa vijana wengi zaidi. Lakini pia tunakwenda kuwawezesha vijana kushiriki katika shughuli za ujasiriamali ikiwemo kuwapatia mafunzo na kuwaunganisha na taasisi za asasi, Za utoaji mikopo yenye riba au masharti nafuu. Tunakwenda kuweka mkakati wa maisha zinakwenda kufanya kazi. Umeme kama nilivyosema, tunakwenda kumaliza bwawa letu, lakini na kumaliza vijiji vyote ambavyo vimebaki. Vivyo hivyo ujenzi wa mabarabara na madaraja, lakini pia ujenzi wa bandari zetu na meli zetu, hasa maeneo ya kanda ya ziwa na maeneo yote ambapo kuna maziwa makuu, meli zinapofanya kazi kibiashara. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nadhani sasa mmeelewa, na pengine niliyoyasema kuna mambo ambayo nimeacha, lakini ndani ya ilani yetu ya uchaguzi kuna mambo ambayo tumeyatekeleza kwa nchi nzima na kila mkoa, lakini kuna mambo ambayo yatatekelezwa kwa nchi nzima na kila mkoa. Kwa hiyo nadhani baada ya kusema hayo sasa mmetuelewa vyema, na hapa nawaelewa wale makamanda waliposema kwamba wameshasumbuka sana, sasa inatosha, wanaelekea kwa Magufuli na wanaelekea kwa Tulia Ackson. Makamanda oye! Vijana oye! Wanawake oye! CCM oye! Sasa niingie kwenye ngo ya kuomba kura, na wakati naelekea kuomba kura, niombe madiwani na wabunge waliokuwepo waje hapa mbele ili tuombe kwa pamoja. Madiwani, naomba mchapuke, muda wetu